Wakati unaenda kazini asubuhi ya leo, na mimi nakushauri kwa jina la Yesu, mwamini Yesu aliye hai ili akakutendee, ili akakusaidie, ili akakuponye. Kumbuka tumesimama na kitabu kile cha Ufunuo sura ya 22, sura ya 22, ambapo tunasoma katika hilo andiko tunaona namna sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Pale tunaona Biblia inamfunua, inamsema Yohana. Nimewaambia Yohana akiwa katika kisima cha Patmo anaoneshwa kwa mbingu. Ndani ya hiyo mbingu anasema anaona, anauona mto. Amen. Anasema anauona mto. Ule mto unatiririsha maji meupe kama bilauri. Lakini anasema naiona njia. Ile njia upande wa kushoto na upande wa kulia. Pale kwenye ile andiko ametumia neno upande huu na upande huu. Anasema anauona mto, mti, anauona mti. Anasema ule mti una majani. Sifa ya kwanza nimekwambia una majani yasiyonyauka. Amen. Nikakwambia majani yasiyonyauka manake ni neema ya Mungu, ambapo wewe ukimpata Mungu, ukimpata Yesu, sikiliza, neema haitonyauka kwako, manake ndio yale majani yanawakilisha neema ya Mungu inapokuwa juu ya mtu. Neema ya Mungu itakufunika ukimpata Yesu. Ndio tafsiri ya yale majani hayanyaukaji. Amen. Majira yote neema ya Mungu itakufunika. Nyakati zote neema ya Mungu itakufunika ukimpata Yesu. Amen. Lakini namba mbili anasema sifa ya pili ya huo mti, anasema mti ule una matunda, unazaa miezi 12. Miezi 12. Sikiliza, nikawaambia ni msimu wote, ni mwendo wa baraka. Amen. Ukimpata Yesu hakuna cha kiangazi, hakuna cha kipindi cha mvua. Yeye anabariki, anabariki, anabariki. Amen. Ndio maana unasikia anasema majira yote, miezi yote 12 Yesu atakubariki. Amen. Asubuhi ya leo unamhitaji Yesu. Nimewaambia kuna watu wanafikiri ule mti Yohana anaoneshwa, anafikiri labda ni mti tu, ni mti. Hapana, ule mti ni Yesu mwenyewe. Ni sawa na tunaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo, tunaposikia kwamba katikati ya Edeni kulikuwa na mti ambao ule mti ulikuwa umebeba mema na mabaya. Huyo ni Yesu, anajifunua kama mti wa uzima. Unanielewa asubuhi ya leo? Lakini sifa ya tatu nyingine ya muhimu sana ambayo natamani ni kujenga asubuhi ya leo, anasema kwenye huo mti kulikuwa na matunda yanayotokeza misimu yote, miezi 12 matunda, nimeshachanganua hiyo. Lakini kulikuwa na majani, yale majani yake anasema ni yenye kuwaponya mataifa. Nikawaambia Yesu ni dawa. Sema amen asubuhi ya leo. Anaponya watu wote. Ukimwamini Yesu anakuponya. Ukimwamini Yesu anaachilia neema kwako. Ukimwamini Yesu anaachilia baraka kwako. Nimekwambia majani ni neema. Nimekwambia matunda ni baraka. Yale majani dawa, manake ni uponyaji. Yesu anaponya. Hakuna gonjwa ambalo Yesu hawezi kuponya. Hiyo hamna mtu akubisha.